Rita Paulsen amefunguka yote sakata la ucheleweshwaji wa zawadi ya mshindi wa BSS. Mashindano ya Bongo Star Search BSS wamejizolea umaarufu kutokana na kufanikiwa kuibua vipaji katika muziki. Katika mashindano hayo ya mwaka 2019, Meshack Fukuta, mwakilishi kutoka Mbeya, aliibuka mshindi baada ya kuwabwaga washiriki wengine wanne. Waliochuana na Meshack ni Leonard Sunday, Patricia Zefania, Frank Charles na Patrick Alsina. Pamoja na kuwa ni miaka 10 tangu kuanza kufanyika kwake, mashindano ya mwaka jana yaligubikwa na changamoto na hasa ucheleweshwaji wa zawadi ya mshindi. Jambo hilo lilimuibua naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kuingilia kati na kutoa maagizo kwa waendeshaji wa mashindano hayo, kampuni ya Benchmark Production chini ya mkurugenzi wake Rita Paulsen, kumpa mshindi zawadi yake. Mshindi alitakiwa apate shilingi milioni 30 huku milioni 20 zikiwekezwa katika kazi zake za muziki kama kumlipia gharama za studio na kumtafutia management ya kumsimamia kwa mwaka mzima. Lakini Meshack aliambulia shilingi milioni 1 kama washiriki wengine walioingia katika fainali. Katika mahojiano maalumu, Rita Paulsen alisema mojawapo ya sababu za kuchelewa ni kushindwa kupata fedha za mapato ya mlangoni kama alivyotarajia. Kama mnakumbuka, tulifanya fainali Disemba katika mkesha wa sikukuu ya Christmas na watu hawakujitokeza kama tulivyotarajia, alisema Paulsen. Kwa wasiojua, katika viingilio huwa hatukosi shilingi milioni 20, lakini hatukufikia huko na wadhamini wetu huishia katika shughuli za uendeshaji. Tulitarajia kupata fedha za wadhamini kwa ajili ya usaili wa mashindano hayo kwa mwaka huu 2020. Bahati mbaya, matukio mawili yaliingiliana: sherehe za likizo za sikukuu ya watu wa China na ugonjwa wa korona. Walitarajia waanze usaili Februari, anasema Paulsen, na fedha ambazo wangepata zingetosha kumlipa Meshack, halafu baadaye wangejua wapambaneje kupata zawadi ya mshindi ajaye. Rita anasema nyakati zote hizo walikuwa wakiwasiliana na Meshack kumweleza hali halisi pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo limekuwa likiwasimamia hatua kwa hatua, na walikuwa wana taarifa na jambo hilo. Sidhani BSS tungekuwa matapeli, kampuni zisingekuwa zinatuamini na kufanya nazo kazi. Watu kabla hawajakudhamini huwa wanachunguza utendaji kazi wako. Sasa leo sisi wa kuitwa wababaishaji haipendezi na ni kuharibu jina na sifa ya BSS ambayo imetumia muda mwingi kutengeneza jina lake, alisema Rita Paulsen. Mbabaishaji anaweza kudhaminiwa kwa miaka 5 mfululizo na kampuni kubwa kama Star Times ambao huwa wanatudhamini mwaka wa pili, aliuliza Rita Paulsen. Rita anasema mpaka sasa tayari wameshamlipa Meshack shilingi milioni 8 na wameshamtafutia management ambayo chini yake tayari amesha rekodi nyimbo 3 na wanaendelea kumuunga mkono. Anasema kutokana na sakata hilo wanaangalia namna nyingine ya utoaji wa zawadi ili kuondoa sintofahamu iliyojitokeza. Pia anawashauri watu kuelewa kuwa yeye ni binadamu na ni mtafutaji kama wengine, hivyo kuna wakati anakosa. Hata idadi ya wadhamini imepungua ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hii imechangiwa na kuwepo kwa mitandao na ving'amuzi vingi. Hivyo wafuatiliaji pia wamepungua kulingana na chaneli zinazopatikana katika ving'amuzi vyao, anasema Rita Paulsen. Si rahisi kuwalazimisha watu kuangalia chaneli za ndani ambazo tunaonyesha BSS ili hali ving'amuzi vyao vina chaneli nyingine zinazowavutia zaidi. Upande wa mpango wa BSS mwaka 2020, anasema maandalizi ya BSS 2020 yanaendelea na itafanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, huku wakichukua tahadhari dhidi ya korona wakati wa usaili hadi mashindano. Tuambie ni yapi maoni yako Kupitia mitandao yetu ya kijamii Jamvi Online TV kwenye Facebook, Twitter pamoja na mtandao wa Instagram.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.